So kuna mtu mpaka leo unakuta bado anakunywa chai na sukari. Okay, kunywa chai sio tatizo, lakini kunywa chai na sukari ni tatizo. Sikia, sukari haina umuhimu wowote, okay, kwenye mwili wako, haina additional value yoyote, nutrition additional value yoyote kwenye mwili wako, okay. Wengine watakwambia ni chanzo cha energy. Sikia, kama ni chanzo cha energy sukari, basi ni chanzo kibaya sana cha energy, kwa sababu ukiwa unakula sukari, insulin yako inapanda juu sana, alafu unaposhuka haishuki taratibu, ina crash, inashuka mpaka chini kabisa, kitu ambacho kinakupelekea unakuwa una njaa mara kwa mara na craving ya sukari zaidi. Unajikuta tena itabidi ule mara mbili, mara ya tatu, same same, okay, ndio unapanda tena unaishusha, unapanda tena una crash at the same time, at the same time, at the same time. Kinachotokea umekula, kiwango cha sukari imekuwa maintained. Ukienda hospitali wanakwambia hauna kisukari, kisukari chako kiko fresh nini, hakina tatizo, ila shida ni kwamba insulin yako iko pale pale, insulin imestay pale pale, sawa. Inahitaji insulin masaa 4 mpaka 5. Sasa sikia, umekula saa 1, saa 5 umesikia njaa, saa 8, saa 10, saa 12 umekula maybe ndio umekula late mpaka saa 2, alafu tena kabla ya kutu ukala snacks, kwa unakuta insulin yako iko pale pale juu, ndio kitu baada ya muda mdogo unapata insulin resistance, sawa, unakuwa huwezi kumanage tena, inakuchukua miaka mitatu minne kupata kisukari type 2, kisukari type 2 diabetes, sawa. Kwa kuwa makini sana maamuzi yako, kuwa makini unapokula kula, na ukitaka uepuke cravings kila kitu upambane nazo, anza kuacha sukari completely, cut off complete kabisa sukari, iwe kwenye chai, iwe kwenye asali, sijui asali ya matunda, achana nayo, utajisikia vizuri. Hauhitaji sukari kama chanzo cha nishati.